Ya Mwenyezi Mungu atanipanga, lakini mimi binafsi nina mpango wa kusukuma kazi yangu iende ikienda.
Kweli. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Pale mbeleni bana, mimi nataka niendeshe bonge moja la gari kutokana na muziki.
Mm.
Yeah. Alafu nina dream yangu ambapo ni kusaidia ma orphans.
Yes.
Mm.
Okay.
Mwenyezi Mungu akinijalia nikishika pesa nitengeze hata ya children's home.
Kweli. Mm. Yes.
Ninunue shamba mahali nijenge nini children's homes, alafu niwe nawapeleka shule.
Mm. Kweli. Hiyo ni
Right.
Yeah.
wazo mzuri sana.
Alright.
Yes.
Kuna mtu ambaye anauliza kwamba nini hufanyika nyinyi kwa nyinyi wasanii ambapo unaanza na kazi, kwa mfano unafanya kazi gospel ama ulikuwa unafanya bongo zile za mziki ambao amesema nyimbo za dunia, alafu unajipata unabadilisha, unasema acha niingie kwenye gospel kidogo,
Naam.
Yes.
nitafute kiki, maanake sasa hapo performance kuperform inakuwa too much, unacheki.
Mm.
Alafu sasa kidogo kidogo hivi unalenga story ya gospel, unajirudisha huku. What normally happens?
Tutafuta pesa bro.
Ni pesa,
Tutafuta pesa bana. Ama mziki ni kazi.
Kitu inapenda zeeyboy, kitu inapenda
ni pesa tu.
Mziki ni kazi.
zeeyboy. Unaongea ukweli.
Yeah.
Zipi zipo anaongea mambo yake, anaongea mambo yake.
Eh. Anaongea ukweli.
Mziki ni kazi bro.
Ehe. Sio talanta tu.
Sasa kama sio talanta tu, ni kazi.
Eh.
Unajua sasa mimi natumia pesa zangu kwenda studio na kufanya kila kitu.
Eh.
Sasa nahitaji pia kupata kitu kutokana na huo mziki, si ndio?
Kweli.
Aha.
Mm.
Sasa kama nimenunua tomato gunia nzima nimeliweka hapa, nauza, limekataa kuisha.
Kweli. Eh. Eh.
Lakini nikinunua viazi karai, nikianza kupika viazi karai hapa namaliza gunia nzima la viazi kwa siku mbili.
Mm. Eh. Eh.
Utafanya biashara gani?
So in short, you are doing music for money.
Yeah, that's my passion and for money, yes. Sikatai.
Kutoka Kibuye hadi Webuye. Hii ni Tandaza FM.
Okay, msikilizaji, ni 103.7 katika awamu ya pili ambayo tumeextend sana, manake wanadunda dunda wanashangaa tu leo DJ ako wapi?
Yes. Kweli leo ameenda wapi?
Leo dunda dunda imeenda ngapi?
Tunakuja after 7 minutes.
In the next 7 minutes tunaanza tiki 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 plate plate, sio?
7 minutes. Sara.
Tunagawana gawana hapa masahani, labda itakuwa fresh, sio?
Eh, sana. Mm. Alafu pale kuna jamaa aliuliza ya kwamba timu la mapenzi leo liko ama hapana?
Ah, tunapea watu wanawake, tunapea watu wanawake.
Eh?
Hata kama unataka muunganisho na Zibo, tunakupa tu,
Eh, sipo yako hapa.
Yeah, nataka mke wa pili mimi.
tunakupa tu,
Msanii.
tunakupa tu.
Eh? Msanii anaendesha gari, yuko na biashara, anaimba, yuko na kila kitu.
Lakini sina gari mwenyewe, naendesha la watu.
Lakini labda Zeeyboy, kuna jambo ambalo ulikuja ya kwamba unahisi ya kwamba umepewa nafasi ndani ya 103.7 na kuna fans wako ambao wanakusikiliza.
No. No.
What can you tell them?
Manze mimi naweza sema tu asante. Hiyo asante naanza na nyinyi wenyewe ambao mmenipatia hiyo chance nifikie Tandaza.
Oh, thank you.
Yes.
Nashukuru mazee, Mwenyezi Mungu awazidishie.
Mhm.
Alafu pale home najua wananisikiza, familia yangu yote inanisikiza. Mom najua wametega redio, masizi wametega
All right.
Kweli.
wananisikiza saa hizi.
Right.
Naweza waambia tu nawapenda na mafans wangu wote mazee, mzidi kunisupport.
Asante sana. Yes.
Okay.
Aha.
Nawapenda sana na nawaombea Mwenyezi Mungu awazidishie kila mmoja.
Thank you very much.
Okay.
Naam.
I hope that's ndio mambo yako ya mwisho. Hakuna lingine.
Niko sawa na hilo.
Salimia bibi mama.
Then niseme la mwisho labda.
Naam.
Wacha nitume ujumbe kwa ndugu yangu Chofri, najua ananisikiza.
Yes.
Yeah. Isiwe chuki kwa kusema simjui.
Kweli. Mm.
Isiwe chuki labda.
Mm.
Tutafutane tujuane bana.
Kweli.
Yeah. Tufanye hata kazi pamoja.
Mhm.
Naam.
Ulikuwa unamaanisha umjui, lakini unajaribu kusema sasa namaanisha umemaanisha kwamba na ningependa nikujue Chofri, unipe support, unilee, unifikishe pale.
Nataka kumjua, nina hamu ya kumjua sasa. Yeah. Yeah. Tufanye kazi pamoja. Pale penye alikuwa anafikisha wale wakikataa
Wengine.
Hata nikikuacha kama ni demu wa Facebook niende, lakini Chofri kuja nishike mkono.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah. Njoo, njoo ndugu yangu.
Amesikia,
Njoo ndugu yangu.
amesikia, amesikia.
Una namba zake?
Niko na namba zake.
Utanipatia namba kabla niondoke.
Alright, alright.
Naam.
Lakini yeye najua mimi anajua sina namba zake. Najua sina. Tandaza FM, hello.
Hello Tandaza.
Yes, pamoja daima.
Huyo msanii naona ako poa sana,
Alright.
Sana sana.
Asante, asante.
na watu wanasema ati anaimba nyimbo za watu, lakini sisi Mulembe Ladies tunataka tuchukue tumchezee ile mabeka mabeka, unajua mabeka mabeka.
Anajua.
Sasa sisi Mulembe Ladies tuko chonjo kabisa kumchezea hiyo mabeka mabeka.
Haya.
Haya, sawa. Nipate pale kwa mtandao uniambie masuala ya Mulembe nini, tutafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Mm.
Kwa wale wasanii ambao tulikuwa tumesahau hili, kwa wale wasanii ambao wanataka kufanya labda kutafuta wewe, kupata maono kutoka kwako, collab na nini, labda unaweza wapatia vile unaweza kukupata?
Yes.
Naam, social media yangu iko open. Ukija pale Facebook tutaongea.
Naam.
Majina ni yale yale, zeeyboy KE. Tutaongea. Huwa sina maringo bro. Ama sister ambaye unanisikiza na labda ungependa tufanye kazi, wewe niongeleshe. Yeah.
Labda nambari ya simu ama nambari ya simu meneja ako nayo mke wako.
Yes. Your phone number.
Sasa hapo kwa namba ya simu watu watapiga wengi. Okay, sawa, nawapatia. Yeah, unaweza niongelesha pale WhatsApp at 0745 480 400.
Pole pole, kuna mtu anaandika.
07 45 480 400.
Yes.
Alright.
Yeah.
Swali la mwisho.
Tandaza FM, tusikize kwanza.
Hello.
Asante FM, halo.
Yes.
Pamoja daima.
Bila shaka ni kwanza salamia msanii hapo.
Okay.
Nimesalimika baba.
Kuna swali ambalo huyu mtangazaji ameuliza msanii hapo. Kuna wakati fulani wanaweza kuwa wanaimba secular music,
Naam. Naam.
Yes.
alafu baadaye wakabadilika wakaanza kuimba gospel.
Very good by the way.
Hapo ni kama hakuna makosa, kwa sababu githeri haitaitwa githeri bila maharagwe na mahindi.
Ni kweli.
Sasa ikiwa utaimba nyimbo zote, kwa sababu mimi nasikia zingine zinakujaga kwa ndoto,
Naam. Yeah, sure.